Disemba 8, 2023, utekelezaji wa kupanda kwa nauli mpya umeanza, ambapo wadau mbalimbali wa usafiri wameelekeza kilio chao kwa serikali na kwamba wanaomba washushiwe gharama za usafiri. Chansi ya ule ni abiria ameshtushwa na ongezeko la nauli na kuiomba serikali kuona namna bora ya kuweza kuwasaidia wananchi kusafiri kwa gharama nafuu.
Natakiwa nisafiri niende Songea. Kwa awamu ya mwisho nimesafiri nikiwa naenda na 25,000. Leo nafika naambiwa 31. Kwa hiyo ni kiasi kikubwa sana kilichokuwa kimeongezeka. Kwa hiyo kwa upande mwingine sisi kama sisi wa abiria ndio tunazidi kuumia zaidi. Kwa hiyo tungeomba tu serikali ingejaribu kuangalia kama kuna mapato yamezidi kwa watu wa usafiri, basi na wao wajaribu kuliangalia.
David Mwakanemwe, mwenyekiti wa kituo kikuu cha mabasi Mbeya, amesema kupanda kwa nauli hizo kuna wanufaisha wamiliki wa vyombo vya moto na wala si kwa abiria.
Mabadiliko ya nauli kwa kweli yatamnufaisha mmiliki wa kampuni, lakini sio kwa mwananchi. Kwa hiyo inamnufaisha mmiliki wa kampuni ya mabasi, lakini kwa upande wa tajiri, kwa upande wa mwananchi anapata maumivu makali sana.
Wakati abiria wakieleza changamoto yao ya kupanda kwa nauli, lakini wasafirishaji, dereva wa daladala Darius Mwanganile na Robert Konga wakala wa mabasi pamoja na Jackson Mwambene, wao wamefurahishwa na ongezeko hilo la kupanda kwa nauli na kwamba inawasaidia kukusanya malengo ya bosi kwa urahisi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Na hapa na ukumbuka msemo wa wahenga usemao kuvuja kwa pakacha nafuu kwa mchukuzi.
Hii swala la mabadiliko ya nauli tumelipokea vizuri kwa sababu tuna balance mezani kati ya kazi ya kwetu sisi, maslahi ya bosi na nini na vitu kama hivyo. Kwa sababu ilikuwa nafikia hatua unaenda sheli, unaweka mafuta upati chochote, hata hela ya bosi sometime haifiki. Sasa tajiri hawezi kukuelewa, unasema hela haijafika, na maana pale sina mafuta tena unakatika, ndio hivyo ndio hivyo. Sasa hii imepokea vizuri sana.
Itainua kwa sababu hata hivyo vitendea kazi vyenyewe vimepanda, viko juu. Angalia vitendea kazi bei ziko juu. Kwa hiyo hata si kupanda kwa nauli tutanufaika zaidi.
Changamoto kwa abiria na mabadiliko ya bei ni makubwa sana, kwa sababu abiria wetu tulishawazoesha muda mrefu. Kama hivi wanakuja abiria walishazoea, mfano walishazoea nauli 28 30. Saizi inakuja saizi unaambia abiria 35. Abiria analia analia, sema sasa kwa sababu tumeshazoea kubebana, lazima tupunguze kidogo, ambapo tunajua hapa kwenye asilimia yetu abiria atajibalance na sisi tutajibalance.
Kwa upande wake, kaimu meneja LATRA Mbeya Petro Chacha amewaasa wasafirishaji kuzingatia nauli elekezi pasipokuwa na udanganyifu, huku akiwaomba wananchi kuonesha ushirikiano ili kuweza kutekeleza kwa pamoja mabadiliko ya bei hizo za usafiri.
Mamlaka yetu imetangaza mabadiliko katika hizi nauli. Mimi niseme tu, nitoe rai kwa wale wasafirishaji watii zile nauli ambazo zimetangazwa na mamlaka, lakini nitoe pia rai kwa wananchi watoe ushirikiano ili tuweze kutekeleza haya mabadiliko ambayo tumetangaza.